Hatujawahi ona maandamano hapa Kenya, hatujawahi ona maandamano kama ile tulishuhudia jana. Hatujawahi ona maandamano kama hii. Sisi tukumbuka, ama mimi nakumbuka Raila Amolo Odinga akianzisha maandamano ama akitangaza kesho ni holiday, ama akitangaza kesho ni holiday, inakuwa ni holiday. Na akimaliza tunaanzanga maandamano asubuhi ama saa 8 ya usiku, tunanyorosa mchana kutu. Na maandamano ya Raila Amolo Odinga tangu mimi nizaliwe sio kama ile niliona jana. Maandamano ni kunyorosana na polisi, mawe na bunduki na tear gas. Lakini yale maandamano nilisangaa jana, eh? Yale maandamano nilisangaa jana, sikuona mtu akijitokeza. Na Raila Amolo Odinga alikuwa na tabia yake moja, na hiyo tabia ilikuwa mzuri. Tukimaliza maandamano saa 11 tunaingia uwanja wa Kamukunji, uwanja wa Kamukunji tunaingia hapa, ama kiwanja yote ama Kibra ama Mathare North. Anahutubia watu wake, anawaambia, anatuambia ya kwamba nendeni kwa nyumba murale. Polisi na wao wanafunga virago, wanaondoka, wanaenda maandamano. Tunamaliza namna hiyo. Hii ya tena mimi nashangaa, hii ya tena mimi nashangaa. Hawa wanajiita viongozi rasmi wa upinzani wa kina Kalonzo. Kalonzo mimi nakuambia alitimua mbio akanyorosa akaenda kabisa. Na ajabu ni ya kwamba wakaenda kuita wale waathiriwa, wale watoto wao walikufa. Imagine wakakimbia wakaenda kabisa. Kalonzo hakuonekana. Kitu ilimwokoa ni pikipiki. Eugene Wamalwa alikimbia mbio. Martha Karua alikimbia mbio. Ndio mimi naambia Wakenya, Raila Amolo Odinga alikuwa mwanaume, ndio maana twamkumbuka mpaka saa hii. Hakuna mwanaume tutafananisha Kenya yetu na kwa ulimwengu. Maandamano, tear gas zinakuja, bunduki zinakuja, lakini Raila Amolo Odinga anasimama na handkerchief, anasema kama ni kuniua niue. Lakini ajabu ni ya kwamba Kalonzo jana alienda mbio, Eugene Wamalwa akaenda mbio, Martha Karua akaenda mbio, viongozi wote rasmi wa upinzani wakakimbia mbio, akiwemo James Orengo, walienda mbio mbaya sana. Alafu Wakenya mtegemea mtuambie ya kwamba ati muko na upinzani. Hakunanga upinzani, upinzani ilienda na Raila Amolo Odinga. Kipchumba Murkomen, mimi nakuunga mkono jana, ulikuwa umejipanga. Walikuwa wamepanga guni saa 8 ya usiku, lakini hiyo kitu ukadismantle, mtu akionekana tauni nyumbani. Ulifanya kitu ya maana sana Kipchumba Murkomen, wewe ndio waziri wa intano, ulifanya kitu ya maana jana sana. Mimi nakutolea kofia Kipchumba Murkomen, mimi nakuambia nimekutolea kofia kwa ile kitu ulifanya jana ya maana, na tunataka uendelee namna hiyo. Hii ni mwanzo ya kutuonyesha ya kwamba 2027, 2027 hakuna mambo ya mchezo, na tunataka ukae hivyo, tunataka jela ziendelee kupanguswa